Kwa wateja.
Na michezoni, mkufunzi mpya wa timu ya taifa Harambee Stars hatimaye azinduliwa hapo jana usiku. Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Polisi sasa wameanzisha misako mikali dhidi ya waliozua machafuko mjini Mombasa na kusababisha vifo vya watu watano, miongoni mwao polisi watatu, na pia kuchoma makanisa na kusababisha uharibifu mwingi. Zaidi ya washukiwa 30 wamenaswa na 24 wamefunguliwa mashtaka tayari katika mahakama ya Mombasa mapema hii leo. Wakati huo huo, usalama umeanza kurejea mjini humo kufuatia vikosi vingi vya polisi ambavyo vimewekwa kushika doria siku moja tu kabla ya Rais Mwai Kibaki ambaye anatarajiwa kufungua maonyesho ya kilimo mjini humo. Mwanahabari John Juma na taarifa zaidi.
Machafuko ya siku mbili mtawalia yaliyokumba Mombasa yameacha polisi watatu pamoja na raia wawili wameaga dunia, huku wengi wakiuguza majeraha. Na kwa siku ya tatu serikali imejitokeza kikamilifu kukabili hali, vikosi vingi vya polisi vikishika doria katika maeneo yaliyohusishwa na ghasia hizo. Polisi ambao wengine walitolewa katika kaunti jirani za Kilifi, Kwale na Taita Taveta wakafanya misako ya nyumba hadi nyumba na barabarani, huku wakitawanya vijana na kushika wengine.
32 people have been arrested and the arrest will continue. Will continue. There are some suspects who are going to be followed.
Swali la ni nani au kina nani walimuua Sheikh Aboud Rogo likisalia kwa kitendawili, Raila amejitenga na vijikaratasi ambavyo anadai vinaenezwa misikitini vikihusisha baadhi ya viongozi na mauaji hayo.
I have spoken to all my officers from the ground. None of the police officers were involved.
Waziri wa Ulinzi ambaye pia anashikilia wadhifa wa usalama wa ndani Yusuf Haji amekariri kuwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya mtu yeyote atakayeshukiwa kutishia usalama wa aina yoyote humu nchini.
Government will not, under any circumstance, condone this kind of behavior. From now onward, these people will be dealt with very severely so that they can know that there's a government, that there's an institution, and wananchi have the right to be respected, both their property and their lives.
Hakuna kitu muhimu katika dunia hii kama kuwa na amani, na tumeona katika nchi jirani zinavyoteseka. Ukiangalia Somalia pale ilitoka, ukiangalia Rwanda pale ilitoka. Sisi kama Wakenya hatuna budi ila kudumisha nini? Amani.
Tayari uchunguzi dhidi ya mauaji ya Aboud Rogo umeanza, huku duru zikituarifu kuwa wachunguzi tayari wamefika eneo alikouawa na wanasubiri mjane apate nafuu ndipo ahusishwe kwenye uchunguzi wao. Tofauti na siku mbili zilizopita ambapo machafuko yalikumba mji wa Mombasa, leo utulivu umerejea, huku baadhi ya biashara zilizofungwa zikirejelea hali zao za kawaida, na kauli inayokaririwa ni kwa vijana kudumisha amani na usalama. John Juma, KTN, kisiwani Mombasa.
Na mtazamaji, viongozi wa Kiislamu wamedai kuna mkono wa mataifa ya magharibi katika mauaji ya Sheikh Aboud Rogo, huku viongozi hao wakilaani ghasia mjini Mombasa na hasa kulengwa kwa majumba ya kuabudu. Serikali ilionekana kutoa sababu mbili za mauaji hayo ambayo yamezua rabsha siku tatu sasa mjini Mombasa. Waziri Mkuu Raila Odinga alidai kwamba mauaji ya Rogo yalitekelezwa na maadui wa taifa hili, huku polisi nao wakielekeza vidole vya lawama kwa kundi la kigaidi la Al-Shabaab.
Hata kabla jopo liloteuliwa na mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuchunguza mauaji ya Sheikh Aboud Rogo kuanza kazi, tayari serikali inaonekana kujikanganya kuhusiana na wahusika wa mauaji hayo. Serikali inaelekeza lawama kwingineko, ikisema ghasia zilizochipuka baada ya kifo cha Rogo ziliashiria kuwa mauaji yake yalitumiwa kama kisingizio ili kuchafua amani humu nchini.
Where did the grenades come from? You see, and the kind of daring attacks on the police. It basically confirms our fears that there is a serious underground organization that is directing this.
Rogo ambaye alikuwa anakabiliwa na mashtaka kadhaa na mara kwa mara alikuwa mgeni wa idara ya polisi, na mauaji yake hayakukomesha uhusiano wake na polisi.
Wafuasi wake walielekeza ghadhabu na lawama zao kwa idara hiyo, lakini sasa polisi nao wanaelekeza lawama kwingineko.
Having been taken to be a member of Al-Shabaab, the person coordinating Al-Shabaab from Somalia and Kenya, we believe that his death could have occurred out of a difference between him and maybe some of his colleagues.
Huku serikali ikionekana kutoa sababu mbili tofauti za mauaji hayo, viongozi wa Kiislamu na Mlif walidai kwamba kuna mkono wa mataifa ya magharibi katika kifo hicho katika kisingizio cha vita dhidi ya ugaidi. Lakini walikuwa wepesi kukashifu ghasia zilizotokea Mombasa, hasa zilizoelekezwa makanisani.
The Americans are using drones to kill innocent people all over the world, people whom they have chosen as enemies of theirs. We are seeing this being repeated inside this country.
Bungeni vikao vya kawaida vilisitishwa huku wabunge wakizungumzia mauaji hayo ya Rogo na ghasia mjini Mombasa. Munira Mohamed, KTN Leo.
Na mtazamaji, mwezi mmoja baada ya KTN kuangazia taarifa za ufujaji wa fedha za walemavu, washukiwa wakuu bado wamesalia afisini licha ya Waziri Mkuu Raila Odinga kutoa agizo la wao kuondoka afisini na uchunguzi kufanyika dhidi yao.
Naam, waziri mkuu basi alikuwa ameamrisha uchunguzi kukamilika baada ya wiki mbili, lakini kufikia sasa, mtazamaji, hakuna uchunguzi wowote uliofanyika. Baadhi ya walemavu basi walijitokeza hii leo na kufanya maandamano wakishinikiza hatua za kisheria kuchukuliwa kwa wahusika.
Mwezi mmoja uliopita tuliangazia makala haya Chau Chau la Kizezeta. Ilikuwa ni kuhusu ufujaji wa fedha za walemavu. Waziri mkuu alikuwa ameahidi kuanzisha uchunguzi.
Ahadi ya waziri mkuu ni kuwa hatua ingechukuliwa baada ya wiki mbili, lakini sasa wiki zimegeuka na kuwa mwezi na hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa, na ndio maana wameamua kurejea tena katika eneo hili, kwani maafisa wakuu washukiwa wa sakata hii ufisadi bado wapo afisini.
Walianza kwa kubisha hodi afisi za waziri mkuu Raila Odinga, na kwa muda wa saa 2 walisubiri kina mama na watoto walemavu bila mafanikio. Hapa wakitaka kujua ni kwa nini uchunguzi walioahidiwa haukufanyika. Na swala la pili, mbona maafisa wakuu wanaohusika na sakata hii bado wamesalia afisini? Na baada ya saa 2 hivi za kusubiri, naibu katibu katika afisi ya waziri mkuu akajitokeza.
Hatuwezi tukasema ripoti iko tayari kwa sababu yule ambaye husika hayupo hapa.
Wakaelekea tena katika afisi za rais. Mmoja wao akazirai na kuongezea masaibu wanaopitia kila siku maishani mwao. Alikimbizwa hospitalini kupata matibabu. Hawakufanikiwa kumpata rais, wakaamua kuelekeza maandamano yao mara ya pili kwa wabunge. Hapa walitaka bunge kuzuia uteuzi wa Samuel Kabwe kama kamishina wa tume ya kutetea haki za binadamu. Kabwe ni mmoja wa wanachama wa bodi ya walemavu nchini inaolaumiwa kwa kuhusika katika ufisadi, na tayari ameorodheshwa kama mmoja wa wale wanaowania uteuzi wa makamishina wa tume hiyo ya kutetea haki za kibinadamu.
Kile kitu kimefanya tukuja hapa kwa bunge kwa sababu majina hayo yatakuja hapa bunge.
Kama mbunge wa Kibwezi nimesikia nyinyi, sivyo? Kwa hivyo tukubaliane, mimi kama saa 4 hivi nitakuwa kule ile nikafuatilie hii malalamishi yenu imefika wapi.
Punde tu KTN ilipoangazia taarifa za ufisadi katika bodi ya watu wanaoishi na ulemavu nchini, watu wasiojulikana wamekuwa wakitoa vitisho kwa baadhi ya maafisa. Eda Maina, David Wanjama na Prabhu Patni mara kwa mara wamelazimika kutorokea nje ya nchi kufuatia vitisho hivyo. Vitisho vya hivi karibuni ni pale walipotishwa kuwa watoto wao watatekwa nyara. Purity Mwambia, KTN Leo.
Mkewe marehemu John Michuki, Josephine Watiri Michuki, hatimaye alizikwa nyumbani kwake katika eneo bunge la Kangema, kaunti ya Murang'a.
Rais Mwai Kibaki aliyehudhuria mazishi hayo amewataka Wakenya kuungana, huku manaibu waziri wakuu Uhuru Kenyatta na Musalia Mudavadi wakiwataka Wakenya pia kutupilia mbali tofauti zao za kikabila au kidini, hasa wakati huu ambapo malumbano yanazidi kushuhudiwa katika pwani ya Kenya. Tunampisha mwanahabari Carol Nderi na taarifa ifuatayo kutoka eneo la Kangema huko Murang'a.
Marehemu Josephine Watere Michuki, mkewe marehemu John Michuki, amepumzishwa nyumbani kwake katika eneo bunge la Kangema, kaunti ya Murang'a. Ibada iliandaliwa katika kanisa la Katoliki la Kiangunyi na mazishi nyumbani kuhudhuriwa na wageni mashuhuri wakiwemo Rais Mwai Kibaki, manaibu waziri Uhuru Kenyatta na Musalia Mudavadi, ikiwa ni pamoja na baadhi ya mawaziri, manaibu wao na wabunge mbalimbali. Wote waliofika kwenye jukwaa, kando na kummiminia marehemu Bi Michuki sifa kedekede kwa unyenyekevu wake, ustaarabu wake na uendelezo wa miradi mingi ya kuwafaidi wakazi wa Kangema, hapa mwito mkuu uliokokotezwa ni ule wa amani.
Ukiangalia taifa letu, tunaona visa ambavyo vimetendeka vya kuhuzunisha na kutisha katika sehemu mbalimbali.
We all just believe in one God, regardless of what denomination we come from or what religion we come from. And we want to be able to live in this country in harmony, be we Christians or Muslims.
Rais Mwai Kibaki akahimiza familia ya marehemu John Michuki na Josephine Michuki kuendeleza ufanisi ulioanzishwa na wazazi wao.
Nobody tries to quarrel with his brothers and sisters. Haiwezekani.
Uchaguzi mdogo katika eneo bunge la Kangema unatarajiwa kufanyika mwezi ujao. Marehemu Josephine Watere aliyekuwa na miaka 75 amewaacha watoto 6. Jumbe ambazo zimetolewa leo na viongozi mbalimbali ni zile za amani miongoni mwa Wakenya licha ya tofauti za kikabila au dini, ikiwa ni pamoja na wenyeji wa Kangema kuhimizwa kuchagua kiongozi mwema katika uchaguzi mdogo unaotarajiwa kufanyika mwezi ujao. Carol J, KTN Leo, katika eneo bunge la Kangema, kaunti ya Murang'a.
Na mbali na hayo ni kwamba Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi ametuma risala za rambirambi kwa familia ya hayati Daktari Wilfred Koinange ambaye alifariki siku ya Jumatatu mwanzoni mwa juma hili. Kwenye taarifa yake, Mzee Moi alisema kwamba alipokea tanzia ya kifo cha Wilfred Koinange kwa mshtuko mkubwa na huzuni tele. Mzee Moi alisema kwamba ana kumbukumbu tele za hayati Koinange kama mtumishi wa umma, hasa wakati alipokuwa akihudumu kama daktari na kama mkurugenzi wa huduma za matibabu, pamoja na wakati alipohudumu kama katibu wa kudumu katika Wizara ya Fedha. Rais mstaafu aliwahakikishia familia ya Koinange kwamba anaomboleza nao, hasa katika kipindi hiki kigumu cha maombolezi.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Hebu sasa tupate kamusi ya leo, alafu baadaye taarifa za biashara pia zitaandamana nazo. Usiende mbali.
Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno mtitigo. Mtitigo ni msukosuko unaopatikana kwenye chombo cha kusafiria kwenye barabara mbovu. Mfano katika sentensi: barabara ya Kisauni imekuwa haipitiki kutokana na mashimo na mara nyingi magari ya abiria hukumbwa na mtitigo yanapopitia kwenye barabara hiyo.
Naam, karibu kwenye taarifa za biashara leo, ambapo baraza la jiji la Nairobi hii leo limezindua mpango wa njia ya elektroniki ya kuegesha magari katika maeneo ya Nairobi. Mpango huo wa majaribio unatarajiwa wanaogesha magari kulipa ada kwa njia ya elektroniki kwa kutumia simu ya rununu. Hussein Mohamed basi na taarifa hiyo.
Baraza la Jiji la Nairobi wakiungana na baadhi ya wawekezaji walizindua mfumo wa elektroniki wa kulipa ada ya kuegesha magari hapa jijini Nairobi. Huduma hiyo inatumia simu ya rununu kulipa ada, inawataraji wenye magari kujiandikisha kwa kutumia ujumbe mfupi kwa nambari 3032, nambari ya kitambulisho na kisha jina la anayesajili. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi, karani wa baraza Roba Duba alisema kuwa huo ndio mwanzo tu wa makadirio ya baraza hilo na kuwaonya wasiolipa ada zao kulipa wakati ufaao.
The concept began, it was a beginning. Attempts were made at workers' education. It was a beginning.
Purchase of equipment was a beginning, and we are going on and on and on.
Kufuatia uzinduzi huo uliofanywa katika barabara ya Koinange hapa jijini Nairobi, baadhi ya waendeshaji magari walikuwa na maoni haya kuhusiana na huduma hii mpya.
This is where we are supposed to go to, but in the current situation where city council still are, we are not supposed to go this way. Yeah, it's not yet. They are not yet ready for this.
Wacha tuende na technology. Yeah.
I think it will help quite a lot for people who normally move up and down to various offices.
Awamu hiyo ya majaribio inatarajiwa kuendelea kwa muda wa miezi 3 ijayo. Ni mtindo wa njia ya elektroniki wa kuegesha magari ambao umeanzishwa hii leo na baraza la jiji hapa Nairobi. Mtindo ambao umezua hisia kali kwa wenyeji hapa. Swali ibuka ni je, watakubali mtindo huu? Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Na mimi nauliza, je, Kanjo watasubiri kwanza waonyeshe simu kwamba umelipa ada ya kuegesha gari hilo? Kwa sasa basi, mtazamaji, tupate soko la fedha na soko la hisa.
Karibu tena mtazamaji. Washikadau wa kampeni ya Niko Fiti inayodhaminiwa na kampuni ya Kenya Re pamoja na shirika la Standard Group wamekamilisha awamu ya kwanza ya kampeni hiyo ya kuwasaidia walemavu humu nchini. Katika mkutano na naibu mwenyekiti na afisa mkuu wa shirika hili anayeondoka Paul Meli, washikadau hao wametangaza haja ya makampuni mengi zaidi humu nchini kujitokeza na kutoa ajira kwa walemavu.
Washikadau wa kampeni ya Niko Fiti iliyodhaminiwa na shirika la Kenya Re, kampuni ya The Standard Group na shirika la kuwasaidia walemavu ya PDK wameadhimisha mwisho wa awamu ya kwanza ya kampeni hiyo ya kuwasaidia walemavu iliyoanza mwezi Oktoba mwaka jana.
The campaign has been very successful in raising awareness, facing people with disabilities as they endeavor to contribute to matters of national development and productivity as a country. And the campaign has fulfilled its objective, and I would like to take this opportunity to congratulate Kenya Re for initiating this campaign.
Washikadau kutoka kampuni za Safaricom, benki ya KCB, tume ya uchaguzi na mipaka ya ABC na mdhamini mkuu Kenya Re walifika katika mkutano na naibu mwenyekiti wa shirika la Standard Group na afisa mkuu Paul Meli kuwasilisha michango yao katika hazina ya Niko Fiti na kutoa hundi za takriban shilingi milioni 2 za ufadhili wa kununua vifaa vya kutumiwa na walemavu, huku wakieleza haja ya kampeni hiyo kuendelea zaidi na mashirika zaidi kujiunga, kwani Kenya ingali nao watu wengi wanaoishi na ulemavu ikiwa ni takriban watu milioni 2.5. Mwito umetolewa na mashirika ya kuwapa kipaumbele walemavu wakati wa kutoa ajira.
Disability is not inability. And as a company, we have put this to the test. Walter has alluded to the fact that we've employed people with disability deliberately. Currently, we have about 50 people with disability.
We want to take the position that if you facilitated some of the persons with disabilities with a fairly minimal amount of investment, like a wheelchair, like a cane, they can actually actively participate in society.
Kulingana na washikadau, kampeni ya Niko Fiti imepiga hatua kwa kuwasaidia walemavu kupata vifaa maalum wanavyohitaji kama viti vya magurudumu na kutoa hamasisho kwa jamii dhidi ya kuwatenga watu walio na ulemavu.
Kwa Wakenya kutushika mkono, tumefika mbali kwa sasa. Kutokana na ule usaidizi waliotupatia, usaidizi wa kifedha, wengine wakatoa vifaa ambavyo vinaweza kutumiwa na walemavu.
Kampeni hiyo inatarajiwa kuendelea kwa muda wa miaka 3 ijayo. Agnes Penda, KTN Leo.
Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, maji bila shaka ni uhai, uhai ulio nadra sana hapa jijini Nairobi, kwani watu wengi wa humu jijini wamelazimika kutafuta bidhaa hii adimu bila mafanikio yoyote.
Wengine wakikosa hata tone la kuwakidhia mahitaji yao ya kila siku wanapokuwa majumbani mwao. Katika sehemu ya kwanza, mtazamaji, ya makala ya Tone la Uhai, mwanahabari Saida Swaleh amezuru baadhi ya mitaa inayotathmini matone haya ya uhai kutokana na ukosefu wake.
Ni majira ya alasiri katika mtaa huu wa Fort Jesus, wakati wa Violet kuanza safari yake ya kuelekea kisimani. Inambidi kuchukua muda ili kufika hapa, haswa pale watu wamepungua kisimani. Kwa kawaida ikiwa ni masaa ya asubuhi, foleni kubwa huwa ndiyo taswira hapa, na kwa kuwa kila binadamu hapa anahangaika bidhaa hii adimu.
Hii eneo tunaishi, ambapo naishi, hakuna maji kabisa. Hakuna maji. Huwa tunasikia inafunguliwa kwa Jumanne na Jumatano.
Tunapofika kwake, tunakaribishwa na mageleni ya maji yakiwa yamepangwa kwa miundo na rangi tofauti, hii ikiwa rasilimali kuu katika eneo hilo, ikitumika kwa hifadhi ya kupunguza gharama ya kununua maji kila siku.
Hawa watu wanauza maji wanatuziaga mtungi moja shilingi 20 moja. Na saa ingine hata si maji safi. Hawatuletei maji safi, wanatuletea maji ya kisima, hatujui wanatoaga maji yao wapi. Si maji safi. Na ile pesa kidogo unaweza ukatumia kwa siku ni kama saa ingine shilingi 150.
Ni mfanyibiashara na mama ya watoto wawili, japo haishi nao, analazimika kupunguza utumizi wa maji ili aweze kuweka akiba ya fedha. Aghalabu haya ndiyo maji yake ya kunywa, udongo ukiwa umetulia chini ya ndoo hii ili yawe masafi ya kukidhi haja. Jirani wake Violet, Peter Obiero, anakumbwa na misukosuko hiyo hiyo. Ana watoto 6 na ameishi mtaani hapa kwa miaka 15.
Hapa tunanunua maji ya kutumia kwa nyumba kwa sababu hatuna maji ya kutoka kwa tap.
Kwa mara nyingi yeye hulazimika kukodisha mikokoteni kama hii itakayosafirisha maji kwa wingi. Hata pale wanapotumia maji kufulia au kuoshea vyombo, hutengwa kando ili yaweze kutumika baadaye kumwaga chooni.
Unajiuliza kwa nini water kiosks hizi penye zinauzwa maji, ukienda tunaenda kununua maji huko na sisi hatupati maji. So tunaona kama kuna game, wale ambao wanapata maji hiyo, hayo maji yao yanatoka wapi?
Ni hali iliyoathiri wengi jijini Nairobi, isibague maskini wala tajiri. Mitaa ya Kilimani, Westlands na South C ikiwa imebeba bendera ya ukosefu wa maji. Hapa ikiwa biashara ya magari kubeba maji ikiwa imenoga kutokana na wingi wa wateja wanaopatikana katika eneo hili. Ikikisiwa kuwa kila gari hapa linapofunga safari moja ya kumjazia mteja maji kwake humgharimu shilingi 2500. Kwa kawaida inambidi anunue mara 4 kwa mwezi. Ni dhahiri kuwa ni biashara iliyonoga, lakini nani mwenye kuisimamia?
Wanatufungiaga maji, wanapatia watu wa kuuza kwa sababu hizo vioski za kuuza maji ni zao.
Aidha tunaweza kusema ni cartel. Kuna wale ambao wanafanya kazi kwa water ambao wana divert water kwenda kwenye kiosk ambazo sasa hao wenyewe wanafaidika na hawajali maslahi ya watu wengine kama sisi.
Hata kwa wale wenye mita kama hii kwenye nyumba zao wameathirika na ratiba ya mara kwa mara, huku wengine wakitajirika kwa biashara mbaya ya maji. Asilimia kubwa ya wakazi jijini Nairobi wanafilisika, ufilisi wa kusudi.
Maji ndio kila kitu, afadhali ukose stima. Ukikosa stima utajipanga na mshumaa, utanunua hii taa ya mafuta taa utatumia, lakini maji haina substitute, haina ati kwa sababu sasa hakuna maji kuna kitu kingine unaweza kutumia. Huwezi tumia maziwa, huwezi tumia soda.
Lakini inakuwaje kuwa wauzaji wa maji wana maji ya kuuza kila siku huku mabomba yao yakipakana na wakazi wa maeneo haya? Ima kuna biashara haramu au ni pwagu kugeuka kuwa pwaguzi? Jiunge nami katika sehemu ya pili ya makala haya tukiyajibu maswali haya. Tetesi za wakazi jijini Nairobi kuhusu kukosekana kwa maji zimezidi. Kinaya ni kwamba watu wangali wanatozwa pesa chungu mzima kugharimia siku chache wanazopata maji. Lakini je, nani anayemtapeli na kumlaghai mwenzake? Saida Swaleh, KTN Leo, Nairobi.
African dishes in association with Golden Fry.
Pan-fried fish. Ingredients: 1 kilogram fish fillet, 1 cup all-purpose flour, salt and pepper to taste, lemon wedges, Golden Fry oil for frying. Directions. In a deep frying pan, pour about an inch of Golden Fry oil and heat it. Slice the fish into thin pieces, not too thin. In a mixing bowl, mix the all-purpose flour, salt, and pepper. Coat evenly the fish fillet pieces in the flour mixture. Fry the fish a piece or two at a time, depending on the size of your pan, for 4 to 5 minutes on each side or until golden brown. Remove and drain on a paper towel. Serve with tartar sauce and lemon wedges.
Golden Fry. Fries more, lasts longer.
Oh, my angel! It's been so long since I've heard you sing.
Oh, she can't. She's got a cold again.
Well, I'm sure you're taking proper care of her hygiene.
Yes, I use antiseptic liquid in her bath water.
Oh, that's smart. But germs are also getting smarter, and your protection is still the same.
So what's better?
This.
Lifebuoy?
Advanced Lifebuoy. While bathing, it gives better germ protection than antiseptic liquid. 10 infection-causing germs, 1 advanced protection. Lifebuoy.
From your dad's time to your time. From work time to playtime.
The Nissan NP200 is defined by its fusion of practicality, performance, underlying strength, and straightforward style. Its loading space appeals to younger buyers who are familiar with their growing enterprise needs. The NP200 is ideal for farmers, traders, and wholesale retailers looking for a small pickup with a big load capacity of 800 kilograms. This is the successor of Nissan Half-Ton B120 and B140.
Nani kama Nissan? The fastest 3G internet just got faster. You can now top up internet bundles with your scratch card. Dial star 544 star, enter the 16-digit PIN number, hash from Safaricom.
In Home and Away on Thursday, homeowners are losing their houses at the fall of the hammer, taking City Council of Nairobi for a ride, meeting the diaspora property needs. And in travel and destinations, the man-eaters of Tsavo nearly derailed railway line construction, leaving it up across Labadi Resort. Get the Standard for much more.
This week, we're focusing on the assisted voting process. And we're here at the Kenya Society for the Blind, and we're talking to persons living with disabilities. They have their questions, and to respond to some of them is Commissioner Kule Galma Godana.
We would want all Kenyans who are eligible to vote to come out and vote. The Commission goes an extra mile in making sure that registration centers for voters, polling stations are friendly to people living with disabilities.
IEBC, your vote, your future.
If you try to strike a deal, I'll be always in your way. If you try to make it big, I won't let you anyway. Don't ask me why, I'm the Galway guy. I'm the Galway guy.
Networks at just 3 shillings and call you to you for free all day and night.